Aljahmiyatun nafau alasmaa wassifat, hawa Jahamia wamekataa majina ya Allah na sifa, yani wamekataa majina ya Allah na sifa zake. Fahum mathalu awalan, kitu gani kimewafanya wakatai majina ya Allah na sifa zake? Tayib, liannahum fassaruha, kilichowafanya wakatai majina na sifa, kwanza walizitafsiri, walizifasiri bima yaliqu bil makhluqat, kwa vile inavyofaa kwa viumbe. Yani walizitafsiri kwamba Allah azza wa jalla ana uso. Itakuwa kama uso wa nani? Allahu akbar, Allah ana uso kama wetu? Haiwezekani. Liannahum fassaruha bima yaliqu bil makhluqat, wamezifasiri Allah azza wa jalla sifa zake kwa vile inavyostahili kwa viumbe wake, kwamba Allah akasema na mkono na sisi tuna mikono, haiwezekani jambo hili. Muona balaa limeanzia hapo. Wazi? Wala shakka, wala hapana shaka, anna Allah yunazzahu amma yaliqu bil makhluqat, kwamba hakika ya Allah anatakaswa kwa yale yanayofanana na kustahiki kwa viumbe, kwamba hakuna hata jambo moja la viumbe linafanana na jambo la Allah tabaraka wa taala, si katika majina wala sifa wala katika utendaji. Wala shakka anna Allah yunazzahun, wala hapana shaka hakika ya Allah anatakaswa, anaepushwa mbali kabisa, amma yaliqu bil makhluqat, na yale yote yanayofaa na kustahili kwa viumbe wake. Fahum mathalu awalan, wao wamemfananisha kwanza, thumma attalu thaniyan, kisha wakakataa sifa mbili. Kwanza mathalu, wamemfananisha Allah, wamefasiri sifa za Allah kwa mujibu wa viumbe, kwamba kama ni mkono basi binadamu na wana mkono, mbuzi ana mkono, hapana, tutaki hiyo. Walipomfananisha attalu thaniyan, wakakataa sifa za Allah kwa lengo la kumtakasa, kwamba tunakataa kwa sababu tunamtakasa. Hapo unaeleweka vizuri jamani? Tunaelewana vizuri? Haya masala ya aqida lazima Muislamu ajue hapa, sio aondoke na sintofahamu kwa kichwa chake. Wao kilichowapelekea kupotea, walifasiri aya za sifa na majina ya Allah tabaraka wa taala kwa vile inavyoendana na viumbe. Walipofasiri hivyo, wakajikuta wanamfananisha Allah tabaraka wa taala na viumbe wake. Walipoingia kwenye mtego huu, wakajikuta hawanalazimika kufanya nini? Kuzikataa sifa za Allah. Umeona hizo istidraj? Cha kwanza nini? Elimu mbovu. Walipokuwa na elimu mbovu, wakajikuta wanaingia kwenye amali mbovu. Elimu mbovu, fassaru ayati sifat wa hadithi sifat bima yaliqu almakhluqat, wakazifasiri aya na hadithi za sifa na majina ya Allah tabaraka wa taala kwa vile inavyoendana na mambo ya viumbe. Upotevu wa kwanza katika ilmu. Ndio maana unaambiwa Al-Imam Ibn Sirin rahimahullah ta'ala anasema, am inna hadha al-ilmu dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, hii elimu ni dini, angalieni wapo mmechukua dini yenu. Angalia watu wamefasiri kwa mujibu wa viumbe. Walipoingia kwenye janga hilo wakasema, tushakufuru, sasa tutoke vipi? Tuzikatae sifa kwamba Allah azza wa jalla hana hichi hana hichi hana hichi, wakakataa. Na hiyo inaitwa ta'til. Ndio maana Sheikh akasema kwanza la kwanza, fahum mathalu awalan, Wamemfananisha Allah na viumbe wake kwanza, waattalu thaniyan, na wakazikataa sifa za Allah mbili. Hapo imeeleweka vizuri. Binaan, wamefanya hayo kwa kujengea nini? Ala tamthilihim, juu ya kumfananisha kwao, haithu lam yadhharu lahum, katika namna ambayo haijadhihiri kwao, min hadhihi nususi, katika hizi dalili, illa ma yushbihu ma fil makhluqin, isipokuwa kile kinachofanana na viumbe. Fanafauha min ajli dhalik, wakazikataa kwa ajili hiyo, na akili kakubali, na shetani akawaambia hiyo ndio njia sahihi, kataeni sifa za Allah, tafuteni namna nyingine ya tafsiri, msithibitishe kwamba Allah ana mkono, Allah ana uso, Allah kadha, msithibitishe, kataeni. Sababu kubwa ni nini? Elimu mbovu. Na hivyo ndivyo Waislamu walivyopotea katika yale makundi 73. Hapo ndo walipotoka mchomo watu, wakajikuta wameporomokea kwenye mabonde huko, wamepotea upotevu wa mbali. Sheikh anasema fahum mathalu awalan thumma attalu thaniyan, wamemfananisha Allah kwanza kisha wakakataa sifa mbili. Binaan ala tamthilihim, wamekataa sifa kwa sababu ya kujengea juu ya kufananisha kwao. Wamefananisha sifa na majina ya Allah kwa viumbe kwa mujibu wa tafsiri yao. Haithu, anasema kwa namna ambayo lam yadhharu lahum, haijadhihiri kwao, yani kilichokuja wazi kwa wao, min hadhihi nusus, haijadhihiri kwao katika hizi dalili za sifa na majina ya Allah tabaraka wa taala, illa ma yushbihu, isipokuwa kile kinachofanana, ma fil makhluqin, yale walionayo viumbe, yani yale waliofanana na vile walivonavyo viumbe, kama ni mikono ya viumbe, uso wa viumbe, kuteremka kwa Allah ni viumbe, vitendo vya Allah ni kama wanavyotenda viumbe. Na kwa hivyo wao wamekataa habari hii. Fanafauha min ajli dhalik, wakazikataa sifa za Allah kwa ajili hiyo. Hapo tuko pamoja, tunakwenda sawa sawa. Tayib, walau qalu, lau wangelisema hadhihi nususu, wangelisema haya maelezo haya yanayopatikaniwa katika Qur'ani na katika hadithi ya sifa, fiha sifatu wa asma lillahi haqiqiya, ndani yake mna sifa na majina ya Allah ya uhakika, si mambo ya majazi. Hakuna majazi hapa. Nafahamu majazi maana yake ha? Lazima mjue kuna kitu kinaitwa majazi. Hata kwenye Kiswahili ipo majazi ha? Ipo au hamna? Unaweza kuleta mfano? Lete mfano. Amekula sana hiyo biriani, kaupiga mpunga, hakika sio mpunga ule kaupiga. Kwa sababu kupiga mpunga si unajua ukishatoa shamba unafanya hivi, unautoa katika mashuke, sio? Lakini yeye katafsiri kwamba kala hapa, anasema nimeupiga mpunga kwa maana amekula sana. Sasa katika lugha ya Kiarabu ipo majazi, na katika Qur'ani Ahlus-Sunna wal Jamaa wanakuambia humu hakuna majazi, hususan kwa masala ya aqida. Sasa majazi iko katika fiqh huko, kuna majazu al-isti'ara, kuna majazu al-naqli, kuna majazi kwenye masala ya usulul fiqh. Ukisoma unakuta habari hii. Kwenye Qur'an laysa fiha majazi. Hawa Jamia, Mu'tazila, Makhawarij na wengine waliopotea wanakwambia katika Qur'ani kuna majazi, tena kwenye sifa za Allah na majina yake, kwamba Allah akisema hivi hiyo ni majazi, manake tena wanakupelekea wanakwambia majazi nakla, majazi istiara, si majazi ya nini, wanasema hivi. Sawa. Hawa watu waliingia na majazi hapa, hawakujua kwamba Allah azza wa jalla anachokisema ni hakikatan, hasemi mambo ya majazi, sababu hii ni Qur'an na anawaambia waja wake kitu ambacho wanatakiwa kukielewa. Na ukitaka kujua kwamba katika Qur'an hamna majazi, ikiwa jambo atalitaja tofauti ni lazima ataleta dalili, ima mtume wa Allah azza wa jalla Au masahaba watatafsiri tofauti na walivyoelewa na tofauti ya uwazi wa matamko. Ndio maana Allah azza wa jalla amwambia wa anzalna ilayka dhikra liyesh litubayyana linnas ma nuzila ilayhim, tumeteremsha kwako dhikri, yani Qur'an, ili wabainishie watu kile kilichoteremshwa kwao. Sasa hii tabyin haiwezi kuwa abath, yani Allah anamwambia mtume wabainishie watu, alafu mtume situbainishie sisi kama mkono ni kudra, inawezekana vipi? Au wajihun maana yake ni thawabu, inawezekana vipi? Yani hapa mtume wa Allah atakuwa amefanya khiana, sitokubali mtume wetu kufanya khiana, la hasha. Mtume Allah azza wa jalla huwa aminun fil ard, ni muaminiwa hapa ardhini, kapokea wahi kutoka aminun fi sama, muaminiwa wa mbinguni wa Jibril. Nazala bihi ruhul amin, ameiteremsha Qur'ani ruh ay Jibril al-amin, muaminiwa. Kwa hiyo hali ilipokuwa wao wameingia katika sehemu ambayo haikustahili.
Hapa kama vile alivyosema
Na
kama vile
lam yamsasni bashar, hajanigusa mtu.
sasa ile inakuja kutafsiriwa vipi ikileta maana yake yenyewe?
Hata Allah amesema sehemu nyingi masala ya kugusa kwa ni kuingilia, wala sio majazi. Hakusema Maryam lam yujami'uni ahad, hakuniingilia yoyote, akasema lam yamsasni bashar, sio au lamastumun nisa, au mkigusa wanawake. Fala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Wametafsiri tofauti kuingilia. Sehemu akitaja Allah kugusa kwa mkono, analeta na mkono, anataja na mkono, falamasuhu biaidihim, kwa sababu kugusa mtu anaweza kumgusa kwa mgongo, umemgusa kumgusa, tayib, lakini akitaja kwa mikono maana ndio maana ya kugusa kabisa. Na hiyo ndio taabiri ya Qur'an. Taabiri ya Qur'an taabiri ya ajabu kweli kweli, yani hutokuta makosa katika maneno yake wala vurugu wala upinzani. Na ndio maana wanaosema mwanamke ukimshika ajnabia udhu wako utenguki, kauli yao ina nguvu maradufu kuliko wale wanaosema ukimgusa tu hivi ajnabia unakuwa kutawadhi tena. Japokuwa ni masala khilafia, lakini sisi ni wanafunzi tunatafuta kile chenye nguvu zaidi katika hakika. Sawa?